Livestock farmers keeping camels on their land by force, unleashing those animals on their crops. And when the people complain, the owners of the livestock or the people herding those animals turn violent and kill our people. That is where the bitterness is, Madam Speaker. And Madam Speaker, as I conclude, because this, Madam Speaker, it may sound a small issue now, but if the police do not deal with this issue today, and I say this as a senator, as a leader in this country, if the police don't handle this matter with the seriousness that is due to it today, Madam Speaker, it may become too difficult for anyone to deal with it. What I'm calling for is for restraint on the part of our people, but for action on the part of the police. And they know what they need to do. Drive those camels out of our land. Drive the camel herders from our land. We have no problem with the business people in Mwingi or in Kitui or in anywhere.
Senator Wambua, you are to inform, not to... It was a point of information.
Yes, Madam Speaker, it's only that that information is heavy, is really heavy.
It's okay. We've got it. We've got it. We understand.
I thank you, Madam Speaker.
Yeah.
Asante Bi Spika kwa kunipatia nafasi hii tena. Na pia vile vile nataka nimpambie asante ndugu yangu Kio kwa kuniinform. Bi Spika, nilikuwa nataka kusema ya kwamba mwisho wake ni kwamba saa hizi ni kwamba damu inamwagika. Na kama damu inamwagika, tuna imani ya kwamba serikali imeweza kupeleka msaada wa kutosha wa madawa katika hospitali, wa ulinzi katika hiyo
Maeneo yale ambayo hivi sasa wanapigana, na yote yanaletwa na ukosefu wa baa la njaa. Mahali ambapo kuna njaa na wewe una mifugo, ni lazima uende kwa mwenzako ambaye ana mahindi ili mifugo yako isiweze kufa, lakini yeye akiingia hasara mtajua vile mtaongea baadaye. Na hiyo wengine hawawezi kubali, ndio sababu ikawa kitendo kama hichi kinatendeka. Bi Spika. Bi Spika, si kitendo cha vizuri sana, lakini tunasema serikali hivi sasa lazima iingie, ichukue hatua ya kuweza kuona ya kwamba watu hawafi, kuna ulinzi wa kutosha. Japokuwa ile Kitui county government inatakana kujiingiza hapo pia kuweza kutafuta amani. Ni jukumu la serikali kuona kwamba wananchi hawatapoteza maisha yao. Bi Spika, nikiachana na hayo ni kwamba yote tisa la kumi ni kwamba utumishi wa pesa ambazo zinazokwenda katika serikali zetu za ugatuzi ziweze kutumiwa kwa hali ya heshima na kuona ya kwamba hakutakuwa na upotofu ama wizi wa hizo pesa. Vile vile sijui kama Khwisero iko katika hiyo eneo, maanake kuna yule mkubwa anaketi kule Khwisero. Sasa kwa hiyo serikali lazima iingie huko na kuona kwamba ameweza kutetewa katika maisha yake na nyumba yake na properties zake. Bi Spika, nikienda kwa upande mwingine ni kwamba ugatuzi sio mahaba. Ugatuzi uko katika sheria. Hivi sasa tulipopitisha katiba yetu ya mwaka 2010 tulipitisha kwamba kutakuwa na ugatuzi, na katika ugatuzi maisha yote ya wananchi popote walipo ni lazima pesa yao ilindwe. Tukisema kwamba pesa yao ilindwe ni kwamba ni pesa ambayo inaenda kule na iingie kwa mikono. Hatukupeleka pesa iende katika serikali zetu za ugatuzi ili watu wazichukue waziweke katika mifuko yao. Tumesema ya kwamba pesa hizo zikienda kule ziweze kufanyia kazi wananchi. Bi Spika, lingine ni kwamba polisi wetu ambao wanaketi katika serikali zetu za ugatuzi pia vile vile waweze kupewa maisha ya kufaa. Utapata hali ya polisi ni hali ambayo ni ya kusikitisha. Ndio sababu leo kukiwa kuna fujo na unaona wanasiasa wako pale, unapiga mwanasiasa kwa hali mbaya sana, unampiga kama ambaye umeona Mtu ambaye ni adui na hakubeba silaha, hakubeba chochote. Na shida yote inaletwa ni kwa sababu ya njaa. Bi Spika, ya mwisho ambayo nataka kuongea ni kwamba serikali hizi zetu zinazokwenda katika ugatuzi ni lazima pesa hizi zijulikane wazi kwamba kazi ya seneta ni kuleta pesa nyumbani, kuona ya kwamba serikali yake ya ugatuzi imefaulu kutenda maendeleo kulingana na zile pesa anazopeleka nyumbani. Jambo la kusikitisha ni kwamba watu wengi ukifika kule atakwambia seneta mradi wake ni upi, seneta amefanya nini katika maeneo haya anayotuwakilisha huko ndani ya bunge la Senate. Nataka kusema kwamba baba akileta unga kwa nyumba, akileta nyama kwa nyumba, ni jukumu la bibi kufanya nini? Kupika chakula na kutoa chakula kiwa sawa sawa, apeane watoto, apeane baba, wakule walale, alafu atengeze watoto wengine ikiwa itawezekana. Lakini ikiwa bibi umempelekea namna hiyo, umempatia chakula, umempatia nyama, umempatia maji, kila kitu amepata, tengezea watoto chakula, anatoa chakula ambacho hakiwezi kulika, anatoa sima mbichi. Utalaumu baba? Na baba ameleta, utalaumu? Hauwezi kulaumu. Kwa hiyo sisi saa ingine unapata kule unaambiwa mradi wa kugawanya dawa ama dawa hazina hospitali zetu hazina madawa. Unaulizwa seneta alipeleka dawa hospitali. Hiyo ni kazi ya seneta kupeleka dawa hospitali. Serikali, seneta alitengeza barabara gani? Hiyo ni kazi ya seneta kutengeza barabara. Unaambiwa unatengeza choo katika skuli ama baraza ama mahali popote. Hiyo ni kazi ya kutengeza choo, ni kazi ya seneta. Maneno mengi watu wanaongea huko, wakiongea ongea namna hii. Mimi nawaambia kama my friend, kama hujui sheria, nyamaza, uliza, uambiwe kazi ya seneta ni nini. Sasa utalaumu, utalaumu, lakini kama mpishi hapiki vizuri, chakula hakitoki vizuri, hata ukiwa na hoteli utakuwa na waiter mzuri sana, lakini kama mpishi wako katika hiyo hoteli hapiki chakula kizuri, hautapata customers, kwa sababu akija chakula kinakuwa kibaya. Wewe unahitaji uwe na mpishi mzuri. Kwa hiyo ni sababu gani tunasema ya kwamba ukiwa na seneta mzuri atakuwa anafanya bidii, anakuletea pesa nyumbani. Na ndio sababu tuko hapa kupigania serikali zetu za ugatuzi. Na hapo ikiwa sisi tunachomeka sana katika ile jiko kupika, tunapeana, mwananchi anapeana change, anasema keep change. Kwa hii chai na maandazi umenipatia chai mzuri sana. Hii chai unasahau imepikwa na nani? Nani amechomeka na moto huko ndani? Kwa hiyo sisi tunasema sisi tuko hapa kama mkono wa kulia wa serikali zetu za ugatuzi, kuona kwamba pesa zetu tunazopeleka zimefanya kazi. Na mimi nataka kuurge katika Kenya mzima, zile serikali ambazo ni za ugatuzi 47, magavana waweze kutumia hizo pesa kisawasawa, waweze kuona ya kwamba zimeleta maendeleo katika maeneo yale wanayokaa, na wakubaliane kwamba kwa wao kuendeleza ile county wanahitaji kuwa na masenators washupavu, wanahitaji kuwa na masenators kama nyinyi mlioketi hapa hivi leo, kuona ya kwamba serikali za ugatuzi zimefaulu. La mwisho, Bi Spika, nataka kutoa mfano kutoka huko nyumbani. Unajua kule nyumbani wazee wanaketi wakiwa na wanakunywa kidogo ule naita mnazi, lakini kuna yule tunamuita yule anayepanda mnazi, sijui kama Chimera unaweza kuniambia, yule anayepanda mnazi na mchuzi mgema. Mgema anapanda kule juu, anakwenda na mwana deputy anaambia nimuulize yeye. Ukifika kule juu ya mnazi, kama ambao Kitui kuna minazi, lakini mgema ndio anapanda kule juu, Anafanya bidii kuleta pombe hapa chini. Akileta hapa chini ile pombe ya mnazi, kunakuwa na wale wachuuzi wanaochukua ile pombe, wanaenda maskani, wanakaa, jioni jioni ikifika, wanakuwa na wateja, wanauza ile pombe, wanapata pesa. Wao ndio wanajulikana zaidi ya yule mgema. Kwa hiyo sisi tunasema tu ya kwamba sisi kama tukishaleta ile pombe hapa chini haituhusu. Sasa ni kazi ya mchuuzi kugawanya, aone ya kwamba kila mtu katika lile eneo la ile starehe yake, ile bustani yake amefaidika. Na ndio tunasema magavana wao wana zile maeneo yao, sub counties ambazo ni constituencies katika maeneo yao. Hapo wanatakana wajue vile watafanya katika zile sub counties kuleta maendeleo. Na wao kwa sababu wako nyumbani wanajulikana zaidi kuliko maseneta. Hiyo tumekubaliana. Hatujasema kwamba no, gavana yeye ana govern county mzima. Lakini pesa tunasema ni lazima zitumiwe kwa hali ya kisawasawa, kwa hali ya kwamba hazitafujwa, kwa hali ya kwamba hazitatumiwa kwa hali ambayo inafanya vitu ambavyo si maendeleo. Ni kwa hali ya kuona ya kwamba kila mtu katika county amefaidika na ile pesa ambayo seneta analeta ndani ya nyumba. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu ya kwamba katika huu mjadala wetu, hii hoja iliyoko hapa mbele ya kupeleka pesa katika serikali zetu za ugatuzi, tunasema ya kwamba tumedai na tumekita pesa hizi ziongezwe. Hatutaki 420 billion, hiyo tumekataa. Tumesema ya kwamba pale 454 billion ni pesa ya kutosha kugawanyia kaunti zetu 47. Kila mtu atatosheka na kila kaunti itakuwa imepata pesa, hakuna kaunti hata moja ambayo itakuwa imepoteza. Asante sana Bi Spika kwa kunipatia nafasi hii.
Senator Mofaya.
Thank you very much, Madam Speaker.